Ile ndo map. Unapoambiwa map maana yake ni ramani ya dunia.
Rudi nyuma kidogo hapo.
Ramani ya dunia imetengenezwa na Yanga.
Rudi Baka, rudi Jobu.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Wakati tumeweka viungo watu watatu ambao ndo kwenye ligi kwa sasa ndo kiboko yao. Unaona leo Max Mpia Nzengeli kaingia chuma ni kambani mara mbili.
Mwendo wa Hamsa.
Stephane Aziz Ki anafunga na assist. Si unanielewa? Pacome Zouzoua ndo hatari kabisa, man of the match kwenye mechi ya leo. Mavala kwenye mpira leo nikitaka kuanza kuongea taktikali sana utaniumiza kifua.
Kabisa.
Leo ni tabulele la kesho nitafuteni mna kila mtu kwa muda wake.
Leo bosi, leo utakiwa kujieleza. Leo
Sawa, bado kidogo.
Leo utakiwi kunani sana.
Aishi Manula alikuwa bench kidogo. Umemwonaje?
Waliataka wenyewe, tuliwaambia mwekeni Salimu ale 10, wamemweka Manula, amepunguza idadi ya magoli.
Yule si yeye Manula. Yule Yule ni air.
Manula kaja kupunguza, we kipindi cha kwanza zimekula nguzo, kipa anacheza. Yule kaja kupunguza idadi ya magoli, lakini angekaule Ali Salimu 10 10.
Ingekuwa 7 pale. 7 10.
Na sisi tumekamia, niliwaambieni Engineer Hersi Said huwa tuna madeni naye mengi. Tunamdai uwanja, tulikuwa tunamdai makombe, makombe kashatugeia, tulikuwa tunamdai kipigo kikubwa kwa mnyama, tayari kashatugeia kipigo kikubwa.
Tayari. Tabu leo kaka, usiongee sana.
Si umenielewa? Kitu ambacho engineer amebakiza kutugaia uwanja aende peponi.
Leo utachoka, usiongee sana.
Basi hana lingine. Engineer akijenga uwanja wa Yanga, yani pepo inamuhusu.
Anaenda peponi.
Pepo.
Godi.
GSM asante sana.
Godi. Ile tambo za timu bora Afrika, mcheza African Football League.
Sasa wewe unabisha, wewe utabisha tena. Haya, haya, Yanga iko kwenye timu bora 10 zinazogombania kinyang'anyiro cha timu bora Afrika.
Lakini mechi moja. Ndio, kwenye zile tuzo za CAF.
Wao wamo, wamecheza na timu bora na bado kuna kipigo kingine wiki ijayo kinakuja. Wewe mimi nakwambiaje? Azam walekewa milioni 500 na bosi wao, wakafungwa na Yanga. Baada ya kumaliza kucheza na Yanga wakaenda kufungwa na Namungo. Madunduka wanatoka hapa naenda kucheza na Namungo. Watakula chuma, halafu wanakutana Azam na Madunduka. Wanakula tena chuma. Si ndio mabingwa nchi?
Mbona kama unavyozungumza kama ubingwa ndo basi wao.
Sisi ndo. Sasa wewe unaongea nini?
Ndo basi hiyo, ndo basi.
Wewe unaongea nini? Subiri raundi ya pili uone ninavyompiga nyingi.
Na huyo kocha wao sijui kama watu waache wao.
Hapa ndo wamekabidhiwa uwanja, kila kitu wametumia wao. Walitegemea mvua. Mimi niliwaambia sio mvua tu ya kawaida. Hata ikinyesha mvua ya mawe hawatoki. Nilikuwa nawaambia hawatoki.
Godi, uliniambia zaidi ya mara tatu mnampiga.
Na nikakwambia hawatoki.
Eh?
Wewe umeona?
Angalizo, angalizo, mpitie Temeke hospitali mkajue ya mabwana hali zao.
Haujaona? Angalizo.
Angalizo, mwende Temeke hospitali
Wapo wengi sana,
Tahadhari hizo.
mkaangalie hali zao.
wapo wengi sana. Wapo wengi sana wamezimia.
Unasikia habari hiyo?
Wapo wengi sana wamezimia.
Kwa hali ilivyo uwanja umetitima. Papala, naomba nikapumzike.
Godi,
Naomba nikapumzike.
Mimi naomba kuuliza tu mgeni rasmi ni vipi?
Godi, maliza kidogo Godi.
Naomba nikapumzike.
Godi.
Sauti imeondoka, naomba nikapumzike ndugu.
Jamani, mgeni rasmi ni wao vipi?
Ricky Madini.
Mimi nauliza.
Kaka, kaka.
Mchezaji wako bora Godi.
Wa leo Pacome Zouzoua, nimesema Max kacheza vizuri kaingia kambani.
Pacome jamani, hapo Pacome, Pacome. Lakini tunaomba Pacome.
Lakini kwa namna ambavyo Pacome amecheza, sio tu niliwaambieni, anayesema Chama anajua mpira hajamuona Pacome.
Pacome. Tunaomba Pacome.
Leo wamekuja na mashabiki wao hapa, wamemshuhudia Pacome Zouzoua, wakaulizane kati ya Pacome na huyo mtu wao Chama, nani mtu, nani anajua boli?
Anayesema kwamba wana ukuta wa Yeriko, anayesema kwamba alikuwa na ukuta wa Yeriko.
Pacome ni quality ambayo imeletwa. Yaani sisi tulilingiwa na kitoto kidogo kutoka Zanzibar, tumeenda kutafuta madini ya mbali.
Oyo, tabulele.
Tena JKT na KMC walikuwa wanasema umeuza mechi. Wao unawaambia wazungumze nini sasa?
Hawa nao wameuza mechi kama walivyouza KMC, kama walivyouza wale wengine, sijui wale wao Asas ya Djibouti.
Asasi.
Haya, Asas ya Djibouti na Madunduka yupi mzuri? Asas ya Djibouti na Simba yupi mzuri?
Asasi mzuri, asasi mzuri.
Madini, sio madini.
Asas ya Djibouti na Madunduka yupi mzuri?
Asasi mzuri.
Tuambie Godi.
Asasi mzuri.
Nao wameuza mechi.
Ah bwana.
Quality ndio iliyokuwa inaamua. Waelewe, wakae wajue. Kwenye nchi hakuna timu kama Yanga. Sasa namtaka Kisugu mniletee. Namtaka
Salamu zako kwa Ahmed Ally.
Jamani, mgeni rasmi ni vipi jamani?
salamu aende kwa mama akamwombe radhi. Aende kwa mama Samia. Huu uwanja umetengenezwa kwa bilioni 1. Huwezi ukasema umeleta KTV chako nchi 21.
Fungwa watake wasitake, hii ndo Yanga tunaoitaka sisi. Sasa washabiki wa Simba, nilikuwa naomba uongozi, subiri basi, nilikuwa naomba uongozi wa Simba utafute madaktari kwa leo, madaktari wapite kila nyumba, waende wakatibu akili zao, mpaka sasa hivi washaribika kisaikolojia.
Ah bwana.
Hey, jamani, madaktari mwenyewe mkawatibu. Ahmed Ally, pole sana mama yangu. Hii ndo Yanga jamani. Yanga, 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 yes, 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 yo, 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 Yanga, Yanga.
Tuseme safari ya ubingwa inakuwa nyepesi.
Kwa kweli tulikuwa
Ubingwa unakuwa
mechi ilikuwa nzuri na nilikuwa naongea na Gamondi ananiambia uwezo wa leo ni 10%.
90 kaweka mechi ijayo. Sasa sijui mechi ijayo ngapi. Mpira ilikuwa zuri.
Leo mmejaribu tu leo.
Yaani tumewapiga bao 5. Leo ilikuwa kwetu kama mazoezi.
Sio kujaribu, 10% sio kujaribu. 10% huwezi kuta kujaribu. 10% unacheza na underdog. Sawa brother?
Simba ni underdog
tu. Sisi hawa ni wateja wetu. Tabulele la! Tabulele la!
Usichokijua. Sisi tumekuja kuwauliza ile draw waliipataje?
Waliipataje?
Ile draw waliipataje?
Hilo ni swali tu, hilo ni swali.
Ni swali tu. Hiyo ni swali tu. Kama unaona unataka kutuuliza waje. Hata sasa hivi sisi tuko tayari.
Kazi mnawapa lini sasa? Kama hili ni swali. Kazi mnawapa lini?
Kazi inakuja.
Na kauli mbiu ilikuwa hivi mpaka waseme. Bado hawajasema.
Na watasema. Na watasema brother.
Bado. Inonga alikuwepo, alikuwa master kweli.
Inonga ni nani? Ni nani Inonga?
Wewe umjui?
Yule sio mchezaji kaka, yule sio mchezaji. Yule mshereheshaji.
Yule mshereheshaji.
Yule Hakuna mchezaji
mshereheshaji. Football katukatikia sisi sio football bro.
Sisi hatuna wachezaji wanaobahatisha. Wachezaji wetu sisi wanajua, wana vipaji. Yaani hawabahatishi.
Mimi niwapongeze sana.
Asante sana.
Ali Kamwe. Wewe jamaa umempa kitu. Ndio. Kaingia nacho uwanjani. Umempa nini? Umempa nini?
Zilikuwa sita.
Umempa kitu kaingia nacho uwanjani. Ali zungumza hili kwa uchache. Tangu umekuwa afisa habari umeshinda kwa mara ya kwanza ya Simba.
Umeshinda nyingi.
Unajisikiaje? Umeshinda nyingi.
Najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Mjomba. Hasira kamalizie kwa mkeo mjomba, taratibu. Acha hasira ndugu yangu. Nyie mmetufunga mbili tulitoka kimya hapa. Ndio football, ukifungwa unakubali. Au sio bwana? Safi mtani. Ndio mjomba.
Kitu hatari kile.
Hatari eh? Si msema nyie kwenye mvua mfungwi.
Ali tano nyingi.
Sasa leo tumepeleka ujumbe Afrika. Tungeidhalilisha sana CAF. Hizi timu 10 bora Afrika ifungwe na timu ya mchongo hii. CAF wakitudharau mno. Sasa tumempiga huyu bado shosti yake Disemba 2. Wale sumbuana kwenye mashindano ya mchongo wale. Huyo bado yeye.
Ali, furaha yako tuelezee, uko moto sana.
Ndugu yangu.
Tuelezee namna ambavyo una feel sasa hivi.
Sita. Kuna dakika nyongeza. Bwana vipi? Shukrani. Babu vipi, mbona maneno hayatoki?
Hongera sana ndugu yangu.
Huna meno, mbona maneno hayatoki? Unasemaje?
Hongera sana shehe wangu.
Jezi ya Diarra hii wewe. Mimi kwa uhakika kaka. Sisi wiki yote hii tupo kimya. Tulikuwa tunawaambia tu ni Tabulele alafu raha. Kwa maana yake nini? Sisi tuna sababu zetu.
Ilikuwa na maana gani Tabulele?
Sababu zetu tulikuwa tunazitafuta. Wakaingia kwenye mfumo. Hamsa. Oh! Mvua. Walisema wao kwenye mvua hawafungwi. Ndio tukaja na miamvuli baba. Tukaja na miamvuli. Eh bwana, lakini ndugu zangu, ngoja kwanza ngoja. Eh bwana, tuacheni utani. Tuongeeni football.